Bwakila imwana kigoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Ah. Shangazi akupe mandazi sita. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Mm. Mm. Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi 2. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Mm. Bora kwa mkubwa shangazi mdogo alompa wewe. Unamjua shangazi unamsikia? Halo.
Vipi Bwakila?
Shwari anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwedawe.
Ah. Hivi Bwakila una umri gani?
Nene. Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko. Baba,
Baba, hivyo ushamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
eti mtoto huku, mtoto amenani?
Eti nini? Nini wewe? Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemwita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh,
Ukiwa mdogo kwa malaika.
nimemrusha kwenye dirisha lakini hajapaa. Sasa sijui imekuwaje, naona akaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe, mbele ya nyumba, bali na wewe, wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, wala samaki, kingi majuto, tonyo la maji, jitu la kale, lenye midevu, vumbwa dhahabu, vumbwa zemi,
La. Ma. Zi. Me. Ba. We. Ja. Mo. Wa. I. To. Ji. Le. Fu. Bu.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali,
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
zazaliwa Diamondi,
We, nitakupiga makofi.
Koffi Olomide.
Bwakila, maisha ni magumu.
Ankoe,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali, kajadula na rafiki zake hapa, nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Aha. Ah. Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Bwakila,
Mjomba anko.
wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Mm. Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake, sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungua minyororo.
Eh.
Wewe mbona sijai kukuona na minyororo? Anko, hivi kupatana kukosa bora nini?
Niambie. Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata zero. Shikamoo.
Maraba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia?
Eh.
Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka. Naipongeza sana serikali.
Unaipongeza nini sasa hapo?
Ya, kuuza mchele 1400, alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali, mjomba, nilikuwa naumia.
Bwakila bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu, kila siku ubwabwa nyama. Alo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000. Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu Bwakila. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas?
Eh.
Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa.
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia Sauzi.
Hivi we kichwa chako Bwakila kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Ah, lakini si ulisema mwenyewe tunaenda Sauzi bana, twende bana.
Kwani we Sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndio kwenda nawe kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi shorwe, wewe si baba shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba shorwe?
Pumbavu.
Halo.
Eh, niambie.
Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Ehe, sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale si kuna barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, nawauliza, shangazi nimemkuta? Eti "Oh, yupo." Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Huku na huku, vua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samahani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani, shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kwicho, kwicho, kwicho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi, nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli, hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi nakuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani. Wanajibu magwe, aya, wanajibu magwe.
Haya.
Wanajibu magwe, aya, wanajibu magwe.
Haya.
Halo, katika siku.
Mkude. Unaona Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Alo, oye, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kuta lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Eh, kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
He, Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jawa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?